Vilabu vyote vilivyoshiriki vyote ni vya kwangu. Hakuna klabu yoyote ambayo imepata upendeleo katika ligi hii. Makosa yaliyojitokeza yote tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tutampelekea salamu kwamba wanamichezo wa Sengerema wanaomba msaada wako. Swala la uwanja tunamalizia, vilikuwa ni swala la ramani na upimaji wa udongo hapa. Japo kuna vikwazo vidogo vidogo, niaminini hivyo nitavishinda tu. Yaani katika vitu ambavyo mimi kama mbunge sijawahi kushindwa vita ndogo kama hii. Huu uwanja ni vita ndogo sana, kwa sababu ni ahadi ambayo nimeshaahidi. Hii ni ahadi tumeahidi sisi wananchi kama Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa imeelekeza, halmashauri ya madiwani wameshaelekeza kwenye mabaraza yetu, watendaji wetu tumeshawaelekeza. Ni hili jambo ambalo linakuja hapa sasa hivi, na katika bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga milioni 40 kuja kusapoti uwanja huu. Vifaa vya michezo viko tayari, na nafikiri Mungu akitujalia kesho tutapata rizati ya matokeo ya upimaji wa eneo hili.
Ninachoomba mbunge anapoleta mashindano kama haya aboreshe kanuni, ikitolewa na sheria zifuatwe. Na hata fainali ya leo tukiangalia, kuna watu wamecheza Buchosa, wako hapa wanachezea Mayuya FC.
Kwenye mapungufu, marefari kidogo hawako vizuri, si wote, lakini baadhi ya marefari, maana timu tumecheza hapa hivi mechi tumeona na sisi tumecheza, alafu mfano kama hii nani ligi hii maandalizi yake hii fainali na mshindi wa tatu imekuja kwa muda mfupi sana. Maana mimi nilikuwa coach wa timu ya Igumuki na imecheza jana mshindi wa tatu hapa hivi. Tumeambiwa mechi siku moja kabla ya mechi kuja kucheza mshindi wa tatu.
Ila changamoto kubwa mi nahisi kwa haya mashindano yangeongezwa, yangeboreshwa zaidi kwa maana ya uandaaji au na maandalizi ya wachezaji au ya timu yangeandaliwa katika mtiririko ambao uko vizuri na ambao una favor kila timu.
Kweli mchezo tumecheza vizuri, ila sasa waamuzi kama maamuzi ya refari hayakuwa mazuri, maana timu kama timu ya Mayuya tumenyimwa penalty kama takriban kama tatu zikionekana waziwazi na watu wakiwa wanazishuhudia. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa ni mchezo, basi tumeshakubaliana na matokeo.
Mimi timu yangu sijasajili wachezaji kutoka nje ya Sengerema, na hawa wote wapo ndani ya kata ya Nyatukala.
Asante sana mtangazaji. Naam.
Wachezaji wangu wote wapo ndani ya kata ya Nyatukala, hakuna aliotoka hata kata ya Jisabageni. Wote wapo ndani ya kata ya Nyatukala, na ndio maana tangu tumeanza wachezaji wangu mimi sijabadilisha mchezaji tangu tunaanza ligi ya kata, tarafa mpaka hii tunafika jimbo.
Asante sana mtangazaji maarufu Emmanuel Timanye katika kutuweka live katika siku muhimu kabisa ya Tabasamu Cup 2023 jimbo la Sengerema. Nione mikono ya Sengerema, Sengerema oye!
Sijabadilisha mchezaji, kikosi changu ndio kile kile mpaka kufikia leo tunabeba ubingwa.
Tabasamu oye!
Na hawa wote ndio maana inatufanya sisi tucheze vizuri kwa kuonana, kwa kucheza pasi nyingi, kwa kupossess mpira, kwa sababu tunafanya mazoezi pamoja,
Mheshimiwa mgeni rasmi wa mashindano haya ya Tabasamu Cup 2023, kwa heshima kubwa sasa tuende katika ratiba moja kwa moja.
tunafanya mazoezi pamoja pamoja na kukaa pamoja.
Tunao wageni mbalimbali ambao ratiba